Tumesikiza vile wazee wa vijiji wamesema kwamba tukiweka structures zile za kusaidia kufanya public participation za national government, za county government, na vile tulielezwa na county attorney, intergovernmental relations, intergovernmental collaboration ya national and county government. Wazee wa vijiji wanafanya kazi nyingi katika nchi ya Kenya, na nyinyi wenyewe mnakumbuka kwamba my first assignment wakati nilienda bungeni ilikuwa ni kuleta mswada na baadaye nikaleta mabadiliko ya sheria, the National Government Coordination Act, ndio tuweke kazi ya mzee wa kijiji katika sheria ya Kenya. Habari njema ni kwamba rais mwenyewe ametangaza kwamba kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu, wazee wa vijiji wote katika nchi ya Kenya, kufuatia ule mswada na mabadiliko ya sheria ambao yaliletwa bungeni na yours truly Mwengi Mutuse, mbunge wa Kibwezi, kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu, wazee wa vijiji wote katika nchi ya Kenya wataanza kupata stipend ndio iwasaidie kufanya kazi. I want to confirm to all of you because it has come before us as the budget committee, and the budget committee now is sitting. Katika budget ya mwaka ujao, pesa ya wazee wa vijiji imewekwa katika bajeti, ndio tukianzia mwezi wa 7 waanze kupata pesa ya kuwasaidia kufanyia wananchi kazi. Ndio pia waweze, sababu we must recognize kwamba village elders wanafanyanga kazi nyingi na kwa miaka nyingi wametufanyia kazi kama nchi bila malipo. Hawatakuwa wanalipwa mshahara, lakini watakuwa wanapata allowance ya kuwafanyisha kazi. Jambo la maana, na tunajua na tumeuliza county commissioners, DCCs, hii pesa ikitokea tusibadilishe wale ambao wamekuwa wakifanya kazi, ati tuanze kuleta wengine wapya. Hii pesa ikitokea, wale ambao wamekuwa wakifanya kazi bila kulipwa waendelee hao hao. Ama namna gani? Isikuje sasa mtu aanze kuleta bibi yake, mwingine aanze kuleta ndugu yake, ati kwa sababu kumetokea pesa. Yule ambaye amekuwa akifanya kazi bila kulipwa, huyo huyo ndio tunataka aendelee kwa hii kazi. Si namna hiyo?